Hoye!
Oye!
Kisumu hoye!
Oye!
Linda Mwananchi itakuja Kisumu na ya Kisumu itakuwa mbaya Mbaya
mbaya sana. sana.
Okay, welcome ladies and gentlemen. I hope you are doing well wherever you are, guys. Mambo yanazidi kuchemka sana kule, hasa kule Kisumu, kwa sababu wananchi wa Kisumu wanakataa ya kwamba Linda Mwananchi isikanyage Kisumu, lakini Edwin Sifuna amesema Linda Mwananchi ni lazima ifike Kisumu na watafika pale kwa wingi zaidi. Hata James Orengo pia ameweza kuzungumza akisema kwamba Kisumu watafika. So watch this video, then I will come for more reaction. But remember to subscribe, to like and to comment.
Guys, now this is what we wanted. Hey, Edwin Sifuna amesema after ile rally yao ya Nakuru wanakuja Kisumu. And this is what I want to tell the team ya Linda Wananchi. Remember, Kisumu sahi ni capital city of Kenya. The war shifted from Nairobi, the war is being fought in Kisumu. Umesema ati unakuja kuweka rally Kisumu, ati watu wa Kisumu wakipenda wakuue wakumalize. It is going to be bloody. Hapo itakuwa ni noma, na wenye wataattend hiyo rally, ukiwa hapo Kisumu, we pia utatuambia ni nini unataka. So hao watu wanaenda hiyo rally ya Sifuna yenye amesema atapeleka Kisumu. Sifuna leta rally Kisumu. Jo Kisumu winja. Wangni wadu waneno matumbo endara. Tunataka kuona matumbo kwa lami. Mara. Unajua mara kwa lami hakuna kucheza. Watu wa Kisumu tunapanga mambo. Kisumu hatutaki kuona watu opposition na hatutaki kuona hii brigade ya Linda Tumbo hii. Hii brigade ya Linda Tumbo yao hii hatutaki kuona. Na Sifuna, kawe ni mwanaume, kuja Kisumu Bridging, kuja Kisumu. Raundi tunataka kuona mara kwa lami, mara mara kwa lami.
Mtu hana hata mbele na nyuma. Who is this person? Who is lying to this boy? Who is lying to him? That oh, Linda Mwananchi wenye wana support Linda Mwananchi, sisi kama wanaume tujaribu tufike Kisumu. I want to tell this young boy, kama unataka kukufa na unataka kuzikwa, jitokeze hiyo siku.
Immediately. Ruto, sack this idiot. This is the most useless person in your government. Kazi yake ni kuua vijana, akishawaua anajengea hao mabibi zao widows, atanawajengea manyumba. He's creating those widows so that he can construct houses for them. So huyu PS Raymond Omolo, this is the person you should summon in Senate. Huyu ndio mshenzi, huyu ndio mtu anafanya everything, huyu PS Omolo. So kama ni vita ya goons, goons will meet goons. They can't beat us at organizing goons. Who the hell do they think they are? So wacha tutakutana tena, tunakuja rally in Kisumu. Bring all your goons and also come there. We are going to organize for rally in Kisumu after Nakuru. Hatutaki hii upuzi, lazima iishe once and for all. We have to sort out the issue of goons once and for all. So hao magoons kujeni, will be ready waiting for you. Hatutaki kuwa intimidated. The police is not taking action. We will have to protect ourselves.
Hakuna kitu itatutisha bwana, mutatuua sisi wote. Hata hiyo Kisumu tunaenda, in fact tunataka tuzungumze tukimaliza Nakuru, sasa tukuje Kisumu. Kama wanataka kutuangamiza sisi wote wajaribu kutuangamiza, kwa sababu Kenya ni huru bana. Kenya ni huru. Wewe sema yako, ukimaliza mwingine aseme yake, lakini hatuwezi kuwa katika mandhari ya siasa ambayo eti ukizungumza kitu unaweza kuvamiwa na magenge ya majambazi hata ukiwa katika starehe zako. Unanielewa? So nataka niwaombe wakazi wa Kisumu, kwa sababu kuna watu ambao naona ni kama wanataka kuwachafulia jina. Mi najua wakazi wa Kisumu, nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9 bwana. Hakuna siku nimevamiwa Kisumu mimi, hata katika hiyo eneo la Java hiyo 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 moja ya hapo Acacia, hakuna siku watu wa Kisumu. In fact ukitoka pale wanakusalimia, mnazungumza, mnaenda. Watu wa Kisumu ni watu wa amani. Kuna mtu tu mmoja ambaye anajaribu kuharibia eneo zima la Kisumu na Luo Nyanza sifa kwa kuandaa haya magenge ya vijana kuweza kuwashambulia watu ambao anaona kana kwamba hawana maoni sawa na yeye. Na sisi tunaomba wakazi wa Kisumu, sisi ambapo tunawalinda nyinyi wananchi, na nyinyi mtulinde. Na nyinyi mtulinde. Sisi hatuna uwezo wa kuweza kuzuia matukio kama haya, lakini wananchi wa Kisumu wenyewe wajue kwamba hawa viongozi wote na wanalinda mwananchi. Hatuna ubaya na mtu yeyote, tunawapenda na sisi tunajua mnatupenda, lakini wale wachache ambao wanajaribu kuweka nyufa kati yetu na nyinyi, tuwakataze, tuwaambie siasa kama hizo zilipitwa na wakati.
MP anasema Team Babu Owino, Team Sifuna wakikanyaga Kisumu, Wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni.
Yes.
Tunakuja na nyinyi.
Joey.
Ile makuni kuje, makuni kuje hapo cha mtema tupatane hapo. Hapo katikati. Na hiyo na tuogopi. Spika, hiyo na tuogopi. Na kama kuna wenye wametuma Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua, wacha niseme si watu wote. Mr. Speaker, percentage, Speaker protect please. Hii bunge unafaa uweke grade unafaa kuja hapo. Watu wengine kizungu kubwa na wako tu hapo. Sawa. Kama leo ni Friday, na hapa mko watu 4000, naona hamjaenda kazi. Na leo ni Friday. Kwani nyinyi mnaenda kazi siku gani? Ha? Unapata mtu ako hapa, najua kwa watu, ngoja tu, najua kwa watu wa 4000, maybe wako 1000, watu 1000 wako self employed kivyao. Kwa hiyo wakati yangu Mr. Speaker, nataka nianze na makamu wa mkamu. Huyu jamaa anapewa platform, anasema Babu Owino ako one term juu bibi yake mwenye analala na yeye ni Mkikuyu. Anasema Orengo ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu. Alafu anaongeza na uongo zaidi, ati Sifuna ako one term juu bibi yake ni Mkikuyu na Sifuna bibi yake ni Mluhya. Mtu kama huyo, hao si watu wa Mathare? Kwani anataka mimi kusema mimi niko one term juu mamangu ni Mkikuyu? Huyo ni ukora. Hiyo siasa ilipita wakati kitambo sana. Sasa hii tuko one term juu ya uchumi. Hatuko one term juu ya bibi ya mtu, hatuko one term juu mara wewe unasikia nini? Uchumi ya maisha. Kama leo ni Friday na hapa mko watu 4000, naona hamjaenda kazi. Na leo ni Friday. Kwani nyinyi mnaenda kazi siku gani? Ha? Unapata mtu ako hapa, najua kwa watu, ngoja tu, najua kwa watu wa 4000, maybe wako 1000, watu 1000 wako self employed kivyao. Hiyo nayo iko sawa. Lakini watu 3000 saa hizi mimi ni kati yao 3000, tuko tu hapa tumeshinda hapa. Na hii ndio kazi yetu, mimi nimeingia kazi.
Mr. Speaker, when you are a civil servant, constitutionally, 2010, the tenet of the constitution dictates that for you to be an employee of the government, you have to work 8 hours from saa 2 mpaka saa 11. Then you have 1 hour of lunch. What is the time, Mr. Speaker? Look at the time.
Hawa ni watu wa 8 hours.
He's being on order to dictate us, Mr. Speaker.
Haya.
What is the time?
Mr.
Look at the time, Mr.
Speaker.
Speaker.
Mr.
He said that we are jobless.
Speaker. Haya.
He said we are jobless.
Bwana Dhimbele.
Asante sana.
Civil servant Act, civil servant Act.
Asante sana.
Yes, tunatusiwa.
Dhimbele.
Ah, Speaker.
Look at the penal code, Mr. Speaker.
Haya. Haya, endelea. Mr. Speaker, I withdraw. Haya, Mr. Speaker, I withdraw. Watu wa 8 hours. Pole, watu wa 8 hours poleni. Wewe ni mtu wa 8 hours.
Anakaa kama
Lakini wacha nitetee wale ambaye hawana. Unasikia? Mimi nikaongea naguza wale ambao hawana kazi. Kama mimi ni moja yao. Umesikia? So mimi aje nitetee wenye sisi tunateseka. Na Mr. Speaker, mimi hakuna mwenye ananikasirisha kama huyu makamu wa makamu. Na ni Mjaluo mwenzangu. Unasikia Mr. Speaker? Ndio maana tunasema Mr. Speaker, sisi tukiomba Mungu wetu ambaye saa hizi mimi Mungu wangu ni Sifuna wa hii dunia hapa. Hiyo ndio badiliko. Na huyu Sifuna, Babu Owino, Orengo, hao ndio wenye watafanya tusikie vizuri kwa hii maisha. Sasa hivi William Ruto sasa changanyikiwa. Ajui aanze na wapi? Ule Oburu ambaye alikuwa anategemea na Wanga, kama huyo Wanga anasifu Ruto na deputy wake ana resign. Deputy ya Wanga ame resign. So huyo Wanga anataka pewe nini? Kama yeye mwenyewe ni gavana na deputy wake ana resign, yeye anataka nini?
Time,
Si deputy ya Wanga resign.
time.
Sasa Mr. Speaker, anataka kuinform nini na ule ame resign?
It is within his jurisdictional and constitutional right to resign. Nobody coerced him.
Haya, mnaweza pika, mimi speaker. Hata hii bunge unafaa uweke grade unafaa kuja hapo. Watu wengine kizungu kubwa na wako hapo.
Speaker. Mr. Speaker.
Bwana Speaker bwana.
We continue, continue.
Haya, so Mr. Speaker. Mimi nasema hivi. Tafadhali watu wa Kisumu, watu wako na freedom ya kutembea mahali wanataka. Nikisikia kuna MP mwingine pale, former MP, anasema Team Babu Owino, Team Sifuna wakikanyaga Kisumu wataona cha mtema kuni. Hapo ndio tunakuja tuone cha mtema kuni. Tunakuja na nyinyi. Ile makuni ikuje, makuni ikuje hapo cha mtema tupatane hapo. Hapo katikati. Na hiyo na tuogopi. Spika, hiyo na tuogopi. Na kama kuna wenye wametuma Mr. Speaker. Mr. Speaker, unajua, wacha niseme si watu wote. Mr. Speaker, percentage, Speaker protect please. Mr. Speaker. Haya, percentage ya wenye wanaona, percentage ya watu wetu. Haya tu niongelee watu wetu Wajaluo, si Wajaluo wote Mr. Speaker. Unajua Mjaluo ni ule mwenye anaomba Mungu, bariki nyumba yetu. Tunateseka Mungu, hata sisi familia yetu bariki. Mungu akibariki na pesa, baadaye huyu ndio anasema hakuna dunia nyingine, hii ndio dunia, hii ndio dunia. Si ni Mjaluo. So Mr. Speaker, tuwache kusumbua watu. Tukue kwa hii gari ya one time tuone nayo hadi mwisho. Mr. Speaker, wewe una support two term, tuko na wewe hapa. Ni nini unasema kuna two term?
So hilo jambo ambalo limeweza kufanyika si jambo nzuri na ni kitu ambacho ni cha kuhuzunisha sana, kwa sababu Godfrey Osotsi amekuwa naibu ama kiongozi wa ODM kwa miaka tangu Raila Amolo Odinga amteue kama kiongozi wa ODM. Amekuwa akiserve ODM na amekuwa akienda Nyanza each and every time, amekuwa akikanyaga Kisumu each and every time. Na like huwa nilisema kwamba nilisimama hapa na nikasema ya kwamba since Raila Amolo Odinga aage dunia, it seems like this ODM Linda Ground imekuwa ya family party, na ni kama yale mambo yanayofanyika Uganda ndiyo yanataka kuletwa hapa nchini Kenya, yaani mambo ya kusema ya kwamba hichi ni chama cha Wajaluo ama hichi ni chama chetu. And yet tukiangalia wakati Raila Amolo Odinga alikuwa amegawanya all over the country ama all over the place walikuwa wanakuwa na leader wa chama cha ODM ama all over the county. Unaona, alikuwa anaweka leader each and every county kwa sababu kuhakikisha ya kwamba amesha angalia ama kuchunguza nini hasa kinaweza kuendelea ama ni jambo lipi ambalo litaweza kufanyika, na hicho ndicho kitu ambacho kimemshinda Oburu Odinga, kwa sababu anashindwa ni vipi ataweza kurun that chama ama ataweza kuendesha hicho chama kwa njia iliyo bora na kwa njia ya ufasaha. Na ndiposa unaona jinsi mambo yanamuendea segemnege, ni kwa sababu hajui ni nini hasa atakifanya. Na kuna watu wametoka kusema kwamba Edwin Sifuna aingie Kisumu na afike Kisumu, na kuna wengine wanasema kwamba asijaribu kuingia Kisumu. So imekuwa ni group mbili, na Edwin Sifuna naye kasema kwamba ataenda Kisumu no matter what. So watch the video then tutaendelea zaidi. Okay guys, let me tell you one thing. Kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, na hicho kitu kwa hakika ni pigo sana kwa Oburu Odinga na kikundi chake. Uliona jana ama juzi mbunge ama member of parliament ambaye ni wa Vihiga ambaye ni Godfrey Osotsi akiweza kudhulumiwa, kupigwa na hata kuumizwa pale Kisumu kwa mkahawa, na hicho kitu kimelazimu sana yule ambaye ni kiongozi wa Linda Mwananchi aandae mkutano akisema ya kwamba walikuwa na rally ambayo inatarajiwa kufanyika pale Nakuru, na baada ya Nakuru wanasema ya kwamba moja kwa moja watafika hadi Kisumu, na utakubaliana nami kusema ya kwamba watu wa Kisumu wameweza kusema ya kwamba hawahitaji, ama kuna jamaa mmoja ambaye amejitokeza tu anasema ya kwamba hahitaji mtu yoyote ama hahitaji Linda Mwananchi Kisumu. So ni lipi hasa litaweza kufanyika ama ni mambo yapi yameweza kufanyika? Lakini Linda Mwananchi yenyewe inasema ya kwamba itafika Kisumu, kama ni kuuliwa, wacha na wauliwe wote wote wote, kwa maana katiba inasema kwamba kila mtu ana haki ya kuzunguka, kuzungumza na hata kutembea mahali ambapo anahitaji. So hawatatishwa na lolote, hawataogopa lolote, bali watafika mahali ambapo wanatazamia wafike. So kwa uchunguzi ama uchambuzi ni kwamba je, ni nini hasa kitaendelea pale Kisumu? Kwa sababu Edwin Sifuna amesema kwamba wakishamaliza tu rally ya Nakuru, then next ni Kisumu. Na ukiangalia kuna wale ambao wamekubali aende na kuna wale ambao wanasema asijaribu wala asidhubutu kukanyaga kule Kisumu. Sasa ni vuta ni kuvute kutokana na hichi kisa cha Godfrey Osotsi, jinsi aliweza kuwa attacked kwa mkahawa na akaweza kuumizwa hata kudhulumiwa na hata kupigwa kichapo cha mbwa mwizi. Na hicho ndicho sababu ama hilo ndilo jambo ambalo linafanya Edwin Sifuna aweze kuzungumza akisema ya kwamba kama ni kuuliwa wacha na wauliwe wote, kama ni kuaga dunia wacha na waage wote, lakini hawatawacha kuzunguka Kenya nzima na hawatawacha hata ukanyaga Kisumu. Na yule mtu ambaye ameongea hayo akisurutisha Edwin Sifuna akiwaambia kwamba kujeni tu, lakini mjue kitu ambacho kitakuwa sasa nowadays, anaamsha kwamba matumbo yaweze kumwagika ama watu waweze kupigwa. So unapoangalia hivyo vitu utaona kwamba ni vitu ambavyo viliisha na wakati kitambo sana, na ni vitu ambavyo haviwezi tusaidia hasa nchi yetu ya Kenya iweze kuendelea na iweze kwenda mbele, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo kusema kwamba tupigane kwa ajili ya siasa ama tupigane kwa ajili ya ukabila, hivyo ni vitu ambavyo viliisha na wakati zaidi na zaidi. Na ndiposa mimi huwa nasema ya kwamba unaponipenda mimi, kwa hakika huo ni usalama ambao unatengeneza baina yangu na wewe, lakini unaponisurutisha nami pia ndajaribu kujidefense, na hapo kujidefense itabidi ya kwamba pia mimi nikuwe na react upande wangu. So mimi sioni kama hilo jambo ni jambo la maana, ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linafaa, kwa sababu utakubaliana nami nikisema ya kwamba Edwin Sifuna atoa msimamo wake dhabiti akisema ya kwamba if they will die let them die, kwa haki na ukweli, kuhakikisha ya kwamba na Wakenya wamepata kile ambacho wanatazamia. So if you are watching me for the first time, please remember to subscribe, to like and to comment. Thank you.